Katika siku ya leo ninakukaribisha kutafakari maneno yaliyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza na sura ya kwanza. Katika kitabu hiki kuna wahusika kadhaa akiwemo Elkana akiwa na wake zake wawili, Hana pamoja na Penina, lakini yuko kuhani Heli pamoja na watoto wake Hofni pamoja na Finehasi. Katika mafungu haya yako mambo yasiyopungua manne tunayoweza tukayajifunza kwa siku ya leo, ambayo ni mambo yanayoweza kutokea katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika mahusiano yetu, ili mradi tu ni mambo ambayo yanagusa mchakato kufikia mafanikio ya maisha yetu. Kila mmoja katika maisha anayo matarajio, anayo matamanio ambayo ikiwa yangefikiwa angekuwa na furaha na amani katika maisha. Katika kisa hiki kwa ufupi, tunakutana na Elkana ambaye kwa wakati ule alikuwa ana wake wawili. Si kwamba hata leo tunaruhusiwa kuwa na wake wawili, lakini na wakati Mungu aliruhusu, si kwamba alikuwa haoni, lakini aliacha iwe hivyo. Hawa wake wawili wa Elkana, mmoja aliitwa Hana, lakini mwingine aliitwa Penina. Maandiko yanatuonyesha kwamba Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakubarikiwa kuwa na mtoto hata mmoja. Na ndipo tunakutana na Eli akiwa ni kuhani, lakini alikuwa pia na watoto wake ambao pia walihudumu katika hekalu. Jambo la kwanza ambalo tunalipata na kujifunza katika kisa hiki ni kwamba wakati Hana alionekana hana mtoto, kwa nini hakuwa na mtoto? Maandiko yanatuonyesha wazi ya kwamba Bwana alifunga tumbo lake. Bwana alifunga tumbo lake. Maana yake ni nini katika maisha yako, maisha yangu? Elewa ya kwamba ili ufanikiwe, upo wakati ambapo utapitia maumivu. Ni jambo la msingi sana. Kwa Kiingereza wanasema no pain no gain. Kwa mchakato wa mafanikio ya kila mmoja yanategemeana au yatapitia katika vipindi vya maumivu, vipindi vya kupambana, vipindi ambavyo si vya furaha, lakini Mungu ndiye anajua ya kwamba anakuandaa kwa ajili ya jambo gani. Katika maisha ya kawaida ya Elkana pamoja na wake zake, maandiko yanatuonyesha ya kwamba Elkana alimpenda sana Hana japokuwa hakuwa na mtoto, na hata wakati wanapokwenda kutoa sadaka alitoa mara mbili zaidi ya kile alichompatia Penina. Lakini cha kushangaza ni kwamba Penina aliendelea na alidumu kutoa maneno ya dhihaka kwa Hana ambaye hakubarikiwa kuwa na mtoto. Maana yake ni nini? Unapokuwa unapambana kufikia mafanikio yako, kufikia maono yako, wako watu wa karibu kabisa katika maisha yako. Wanaweza kuwa ni wanafamilia, anaweza kuwa mke, anaweza kuwa mume, ambao watafanya dhihaka, watakudharau, watakutukana, watakudhihaki. Lakini hata hali kama hiyo ikikutokea, endelea kuangalia mbele, kwani Mungu anajua mapito unayopitia, anaelewa kuteseka kwako, anaelewa kutukanwa kwako. Hivyo baki na Mungu wako.
Hii jambo jingine ambalo tunalipata katika kisa hiki ni kwamba muda fulani katika maisha yako, maisha yangu, Mungu ataruhusu tupitie hali kama aliyoipitia Hana. Lengo ni nini? Lengo ni kukuimarisha, lengo ni kukufanya utambue wewe kama wewe hauna uwezo wowote isipokuwa Mungu peke yake. Utazunguka sana, utahangaika kupata ushauri, utahangaika kupata msaada, lakini utagundua mambo yako yataenda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji utambue yeye ndiye yupo na yeye ndiye ana uwezo wa kusaidia na kuongoza katika maisha yako. Lakini jambo jingine la msingi katika mafungu haya ni kwamba wakati Hana akidhihakiwa sana na kutukanwa na kugombezwa, aliamua kwenda hekaluni na kuzungumza na Mungu wake, akimwambia kwamba ikiwa utanibariki na kunipatia mtoto, nitamtoa kwako kwa ajili ya kazi yako. Na ndivyo alivyofanya. Ni mara ngapi tumepitia changamoto za maisha kama Hana na tukajikuta badala ya kwenda hekaluni, badala ya kumlilia Mungu, tulikwenda kutafuta nguvu na msaada kutoka katika nguvu za giza, vyanzo ambavyo si vya matumaini katika maisha yetu. Ninawageukia viongozi wa dini wakati fulani, badala ya kuwatia moyo waumini, waliwakatisha tamaa, waliwadhania kwamba ni watu waliopotoka, watu ambao hawaendani na mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati Hana akimlilia Mungu pale hekaluni, kuhani Eli alidhani na kufikiri ya kwamba Hana anapokuwa anazungumza na Mungu wake pasipo kutoa sauti, mdomo ukionyesha kuwa anazungumza, alidhani na kujua ya kwamba Hana amekwenda hekaluni ilhali akiwa amelewa. Kumbe mtumishi wa Mungu, binti wa Mungu alikuwa akizungumza na Mungu wake. Mara ngapi tumewakatisha tamaa waumini? Wanakuja kanisani, wanakuja kwenye nyumba za ibada wakiwa na matumaini ya kuponywa majeraha na dhambi zao, lakini viongozi wa dini wamekuwa watu wa kuwarudisha nyuma, wa kuwakatisha tamaa. Hii jambo jingine tunalolikuta katika kisa hiki, wakati fulani Mungu anaruhusu watu wake wapitie changamoto fulani, wanashikiliwa mahali fulani, hawasongi mbele. Hiyo ni biashara, unawekeza sana, unaomba sana, unatoa sadaka, unatoa zaka. Hiyo ni kazi, unafanya bidii hata masaa ya ziada, lakini Mungu anakuwa hajaruhusu ufanikiwe katika kipindi hicho. Wakati fulani Mungu atakuacha utulie mahali fulani katika hatua fulani ya maisha, ili tu aruhusu baadaye uweze kufanikiwa. Vipi habari ya Danieli? Vipi habari ya Yusufu? Unaelewa mapito aliyoyapitia, lakini mwisho wake walikuwa ni washindi. Lakini hata wazee wa imani tunaowasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, wengi walipitia mateso, walipitia dhihaka, lakini mwisho wake wote wanaitwa mashujaa wa imani. Ninaongea na mtu ambaye katika maisha yake yamekuwa ni maisha ya kudhihakiwa. Katika maisha yake amekuwa akidharauliwa na ndugu, jamaa na marafiki. Katika maisha yake amedharauliwa na wafanyakazi wenzake, wafanya biashara wenzake. Ukiangalia mapambano anayopitia, lakini wakilinganisha na mafanikio hakuna. Ninaongea na watu ambao wametamani hata kupata ajira, lakini bado Mungu hajaruhusu. Unachopaswa kufanya ni nini? Endelea kumwomba Mungu, endelea kumlilia Mungu, na kwa wakati wake yeye atakusaidia na atakubariki.
Bariki. Mungu akubariki unapotafakari maneno haya, yakawe ni chachu ya kusaidia wewe kusonga mbele. Usikate tamaa, haijalishi unakatishwa tamaa na wanaokuzunguka, hata watu wa karibu usiowadhania, bado Mungu yuko upande wako. Mungu anajishughulisha na mambo yako. Mungu anakuwazia mambo yaliyo mema na atakupatia kwa wakati wake, sio kwa wakati unaona wako unafaa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Jehova Mungu, mbariki mpendwa anayesikiliza ujumbe huu, asikate tamaa. Wakati wako haujawahi kuchelewa. Tunajiweka chini ya mikono yako na uongozi wako katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu, amina.